Bure. Afya tuliyopewa bure ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kumheshimu Muumba wetu. Kwa hiyo na leo mtamuona Mungu wenu. Ukimtii Mungu, wachawi hawatokukaribia, mapepo hayatokukaribia. Nakwambia ukweli, yaani unajua ni heri tuupate ukweli wa kweli kabisa uletao uhuru na haki katika maisha ya watu, kwa sababu unakuwa umejitengenezea ulinzi unaotosha, kwa sababu unamtii Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Najua watu, kwa sababu Mungu anaonekana kwa imani. Kwa nini? Lakini hiyo imani zinatakiwa iwe dhahiri. Watu hawataki kuamini tena na kushikamana na Mungu kwa sababu anaonekana kwa nini? Lakini sisi ambao tumepata neema ya kudhihirishwa ndani yake, basi tumtii na atafanya maajabu. Atafanya maajabu. Nitaka niwakumbushe habari hii ya kwamba utii ni bora kuliko, kama nilivyotangulia kusema siku ya Jumatano, watu wengi sana hutanguliza masadaka sadaka kabla ya mioyo yao. Wanatakiwa watu watangulize mioyo yao kabla ya masadaka sadaka. Eh?
Amina.
Eh?
Amina.
Moyo wako. Kitabu cha Luka